Na naweza nikasema kitu kimoja kwamba yataisha. Mimi ni mama ushauri.
Ingekuwa hata tumegombana, nisikie kanyaga hapa.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Mimi ni mwanaume.
Mandhari kama unasema hamkugombana wala hamkufanyana chochote, ni hilo tu.
Hatugombani.
Ni haki yako wewe upate.
Nyumba sipati. Na miezi 4 mama.
Kwa kweli inasikitisha. Mume wako amelalamika kwamba humtimizii hali ya familia yake ndani.
Nimesikia unaongea habari mkeo anakunyima.
Asubuhi naachwa nimechoka, sifai.
Amini kwamba mimi ninajua kupika, najua kuosha vyombo, najua kufua.
Ni kweli na mimi.
Hanitimizii.
Sawa.
Nikupe ubuyu. Huyo mkeo
Mama, hayo ni mambo yangu, hayakuhusu.
Huwa watoto wa kike tukishakuwa kwenye hali kama zile, mara nyingi ni ngumu sana kujisikia kufanya chochote.
Akimaliza basi yeye amemaliza tu, tufanye basi shughuli zingine, hakuna. Nimeenda kugusa sufuria tu, mama njoo, nataka.
yuko na yule kijana wa Kidigo.
Mwanangu, hapo umefika, hujamwaga maji chini, hapana.
Na ndizi yako hii.
Hii nikupa tu kaka.
Mama jiheshimu.
Inavyoroa inakuwaje?
Leo natakiwa nile vizuri. Unajua ndio nafanya kazi? Nile mayai, chips nini? Eh?
Fanyaje kazi mtaa mzima wote wanamjua yule ni baba wa nyumbani. Kula kulala umlishe umvishe wewe.
Ha?
Atoke akazunguka kwa wanaume wenzake na aonekana kama mwanaume, lakini ukweli ni hivi, wewe ndio unayemlisha. Sasa inakuwaje hela zako ndio unampa akushikie yule? Kalalia vyeti.
Bibi, samahani.
Shikamoo.
Hmm? Una
Shikamoo.
hashki kwa mke wangu eh?
Hapana mzee.
Utimiziwe.
Kwa Mungu.
Eh?
Kuna nini tena?
Hivi unajua kwamba mke anauma?
Yesu wangu.
Eh? Ana matatizo, anakutathmini.
Hebu
Kwanza anasikia pressure.